Kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kwa wakati huu, story kubwa zaidi ambayo inaendelea kuzungumzwa ni kuhusiana na ngoma mpya ya Stamina akiwa na 16. By the way, track inaitwa Asiwaze. Hii ni track ambayo imeonekana kuweza kushika hisia za watu wengi zaidi kutokana na aina ya maudhui ambayo yamekuwa yakizungumzwa ndani ya track hii hapo. By the way, Stamina ameweza kuhusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kutengeneza ile picha ya sanaa na kuweza kuiwasilisha kwenda kwa wadau, and mwisho wa siku watu tunaona kama wameweza kuelewa zaidi kuhusiana na namna gani nowadays ndoa zimekuwa zina changamoto kadhaa, mambo gani yamekuwa yanaingia zaidi kwenye ndoa. Sasa unajua katika radio za biashara, msingi mkubwa wa radio anasema umejengwa na idara ya ubunifu na mikakati, kwa maana ya creative and strategic, si ndio? Ni wazi kwamba sasa hivi ukijaribu kutizama kulingana na chanzo cha kifizikia kinachozalisha taarifa zaidi kwa sasa, Instagram kinaonyesha 2 ya 4 ya maudhui ya biashara ni wimbo wa Stamina. Basi lazima tuibebe hali hii kama tetesi ya habari mashiko, kwa maana newsbeat, na kuanza kuwaza namna ya kuifanyia uumbaji wenye tija ili ipate maisha ya wiki 3 au mwezi kama zao na linalouza sokoni kiukweli, na ni lazima tuliweke katika vifungashio vitakavyoongeza gharama za kukuza bidhaa hii. Namna unavyofungasha kwa maana ya package, biashara yako ndio itatafsiri bei ya kuuzia. Sasa hebu tumpate mtu kidogo kutoka jeshi la polisi, maana kuna vitisho humu ndani yake, kwa kuwa ni taarifa ya kweli na mshtakiwa au mashtaka yametolewa hadharani na hukumu imeonekana ni kuwekwa kwa kamba du. Ila jambo hili kwa mujibu wa chanzo cha karibu ambaye ni Roma ni la muda kidogo na kwenda kutimilika mwaka hivi karibuni. Unajua mwanasaikolojia hawezi kosa hapa. Oya, story kubwa zaidi ambayo inazungumzwa hapa ni ikimhusisha mstari mmoja ambao Stamina anazungumza kuhusiana na wewe mchezaji wa Simba uliyemchukua mke wangu, au sio? Hiyo ni sehemu ya mstari ambao unazungumzwa sana kupitia kwenye track mpya ya Stamina Asiwaze. Na by the way, ukiifuatilia pia hiyo ni moja kati ya tag kubwa zaidi ambayo inaendelea kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa kikubwa zaidi ambacho kinaendelea kuzungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ukiachana na kazi nzuri ambayo ameizungumza yeye mwenyewe Stamina kutoka kwa producer wake Beer Braids _TZ ambaye anapatikana hivyo kwenye Instagram, aliyefanikisha huo mzigo mzima wa Asiwaze. Lakini kama ulikuwa haujui, anastahili kupewa jicho la tatu, maana ndiye producer aliyefanya Asiwaze ya Stamina akiwa na Atan, Yes Safina, Stamina pamoja na Barnaba, anaitwa nani? Anaitwa Roma, Roma akiwa na 16, lakini pia kaolewa ya Rostam, Kibamia, Rostam, Love Me ya Stamina featuring Mawasama, aje mwenyewe Stamina, Yankila na Bill Nass, International Logo Stamina pamoja na Bill Nass na nyinginezo kibao za wasanii mbalimbali ambao mshikaji wetu wa kuita Beer Bets _TZ aliweza kuhusika kwenye production. Mwaka ndio kwanza umeanza mdogo mdogo kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yanakaa vizuri. Sasa before sijakwambia mchezaji wa Simba ambaye anatajwa kuwa ndiye ambaye amesimama kwenye kichocheo cha kuweza kuivunja ndoa ya Stamina na mke wake, nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi track ipo kwenye namba 1 kwenye trending kwenye YouTube channel hapa nyumbani Tanzania. Kwa miaka 4 mfululizo Rostam, Roma kwa maana na Stamina wamekuwa wakiweka hizi record kwa game ya hip hop East Africa. Kuanzia Zimbabwe hivi ama vile, Kaolewa, Swiparapanda, Kiba Mia, Kijiwe Nongwa anaitwa Roma na sasa Asiwaze. Thanks for the fun, this love, keep on supporting us. We are really appreciate. Of course, sio maneno yangu, ni maneno kutokea kwa Rostam kwa maana ya Roma pamoja na Stamina wakijaribu kutengeneza msingi mzuri zaidi wa kuweza kushukuru katika kile ambacho mashabiki wake wengi wameendelea kukizungumza Rabo nao kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Stamina anasema poleni wasimamizi wa ndoa kwa ujinga mliojisimamia, mngesimamia ukucha mngekuza hata familia. Do do, moja kati ya mistari mizito sana hii, unajua. Oho, mistari mizito sana jamani. Do, hatari sana. Sasa najua mengi sana anazungumzwa, si ndio? Ngoma hii hapo ya Asiwaze Stamina tayari amekwisha kuiweka sokoni na reaction imekuwa kubwa sana kwa mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanazungumzwa. Sasa bana, mchezaji ambaye anahusishwa hapa kuweza kutoka kimapenzi na mke wa Stamina. Kwanza kabisa watu walikuwa wanamzungumza Aishi Salum Manula ambaye alikuwa anazungumzwa katika eneo hilo.
Lakini kutokana na research ambayo iko wazi kwenye eneo hili ni kwamba Aish, unajua Aisha na familia bana, ni story tu ambazo zilikuwa zinazungumza kijiweni ambazo zilikuwa hazibebi uhalisia na ukweli kwa kiwango cha zaidi ya 100% katika eneo hilo. Baada ya Aishi Manula, mwingine ambaye alikuwa anahusishwa ni Saidi Hamisi Ndemla. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji waandamizi pia ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, kwa sababu ametoka kwenye kikosi cha wadogo ndani ya klabu ya Simba na mpaka sasa hivi bado yupo pia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji la Lawama la Dar es Salaam. By the way, posti ambayo ilikuwa imeenda kwenye tag kubwa zaidi ilikuwa inazungumza kumhusisha Saidi Hamisi Ndemla kuwa ndo kama kichocheo cha kuweza kuivunja ndoa ya Stamina pamoja na mkewe. Lakini research yangu mimi kutokea kwa chama la ndani kabisa inazungumza uhalisia, na naomba nikwambie mtu ambaye alikuwa anatajwa na reaction yake yeye mara baada ya kuweza kuhusishwa kwenye track ya Stamina kama ndio sehemu ya mzizi wa kuweza kuivunja ndoa ya Stamina ambao alifunga mwaka jana 2019 on the back, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kwa ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa. Oh yes, sasa bana, mchezaji ambaye alikuwa anazungumzwa hapa kuhusiana na kuweza kuivunja ndoa ya Stamina, by the way, ni mshikaji wetu akiitwa Mohamed Ibrahim Mo. Huyu ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba ambaye ametolewa kwa mkopo kwenda kwenye klabu ya Namungo inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2019 2020. Kama una kumbukumbu nzuri, Mohamed Ibrahim Mo mwaka jana naye alikuwa ameingia kwenye ndoa na alipata madhira kwenye familia yake mara baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kumpatia ujauzito mke wake mwaka jana, na mke wake akafisha mtoto mara baada ya kuweza kujifungua. Bahati mbaya mtoto wao hakuweza kukaa muda mrefu sana, akafariki kwenye kipindi hicho. Stories zinazungumza kuwa Mohamed Ibrahim alikuwa anaonekana sana maeneo ya Mbezi Beach, jiji sukari la Dar es Salaam. Mara kadhaa washikaji wa karibu wa Stamina walikuwa wakimuona akiwa na mke wake Stamina katika sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na huyu ndiye ambaye Stamina anamzungumzia kwenye hiyo track kwamba na wewe mchezaji ambao ulikuwa unachezea klabu ya Simba kutoka na mke wangu isiwe poa, si ndio? Sasa kwa sababu aliyekuwa akichezea maana yake sasa hivi hayupo ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, na ndio huyo Mohamed Ibrahim Mo ambaye kwa sasa hivi anacheza kwenye klabu ya Namungo ambayo inapatikana pale katika mkoa wa Lindi. By the way, kwa wale ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel ya Fresh Media. Kwa hiyo tag imekuwa ni kubwa sana. Nimejaribu kucheck na Mohamed Ibrahim Mo kwa ajili ya kuweza kumrekodi kwenye eneo hili, lakini reaction yake inaonekana kama kuwa jamaa hataki sana kuweza kuzungumza chochote kuhusiana na haya mambo, kwa sababu pia yeye mwenyewe yupo kwenye ndoa. Kwa hiyo katika namna yote ile ni kwamba anajaribu kutengeneza ustawi wa ndoa yake. Unajua, kwa sababu yeye anakuwa kashaharibu kwenye eneo moja, anatengeneza mazingira kuangalia namna gani ambavyo yeye anaweza akatengeneza msingi wa kuweza kuhakikisha ndoa yake inakuwa salama wa bin Salmin katika eneo lake kwa namna moja ama nyingine. So far katika wale wengine ambao walikuwa wanahusishwa kwa maana ya Said Hamisi Ndemla ni kwamba Ndemla yeye alikuwa anahusishwa tu hapo, na taarifa hizo amezikanusha pia kupitia kwenye WhatsApp group moja hivi ambalo tupo huko, na nikwambie tu, unajua bana, usumbufu umekuwa ni mwingi sana, watu wakisema oh, Mpapuki fanya kama utaratibu. Najua unajua tu kuhusiana na mchezaji gani ambaye alikuwa anahusishwa kuweza kuivunja ndoa ya Stamina katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo the stories behind inamhusisha Mohamed Ibrahim Mo. Huyu ni mchezaji wa kiwango mwenye heshima pia kubwa katika klabu ya Namungo, kwa sababu amepita pia kwenye top level ya football ya Tanzania, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji la Lawama la Dar es Salaam, kwa ambao wanaendelea kuzungumza. Na ndio maana hata Roma mwenyewe alipoulizwa kuhusiana na usahihi wa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kuhusiana na huyo mchezaji wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, hakutaka kwenda deep sana, kwa sababu alikuwa anaamini hiyo ni reaction ambayo ye mwenyewe kama Stamina anapaswa kuweza kuizungumza na kuweza kuiweka kinaga ubaga kuhusiana na sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwake yeye. Sasa bana, Stamina anasema asiwaze, amesema hivi, asiwaze wewe ambaye hujaolewa usijifanye kama hutaki kuolewa. Alafu na wewe ambaye hujaoa sio kwa sababu hii nyimbo basi ukakata tamaa ya kuoa. Sijasema hivyo, mnaolewa oleweni tu mwanangu, na mnaoa oweni tu jamani, msifanye mfano.
Sisi wengine hatuna mpango wa hilo bana, au tumesikiliza verse tu ya kwanza pale, alafu tukanote kitu kikubwa sana kuhusiana na maisha ndoa katika siku za hivi karibuni kuhusiana na Stamina. Oya, sema mwanangu umeandika kitu konki sana katika sehemu ya hiki ambacho kimefanyika. Lakini huyu jamaa anaitwa Atana_Africa ambaye amefanya chorus ya wimbo wa Asiwazi wa Stamina. Naomba tumpe masikio washikaji zangu. Ni moja kati ya madini tulionayo kwenye hii industry ambayo haijapewa nafasi bado kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. And thanks for the callers Kali mzee, mstari wako pendwa ni upi kwako kwenye track ya Stamina akiwa na Atana_Africa ambaye amesimama kwenye eneo hilo, wakati producer akiwa ni mshikaji wetu wa kuitwa Bia Beats_TZ ambaye ameshafanya track kadhaa kutokea kwa Rostam kwa maana ya Roma pamoja na Stamina. Najua una mengi sana kuweza kushare, lakini reaction ya Mohamed Ibrahim mpaka sasa hivi jamaa hajasema chochote by the way. Na unajua ukimya pia nao unaweza kuwa ni jibu, lakini kwa sababu watu walikuwa wanawaona, unataka nini yani aje azungumze nini kingine cha kuconfirm kuhusiana na hii ambayo inaendelea kuwepo. Poleni wasimamizi wa ndoa kwa ujinga mliosimamia, mngesimamia ukucha mngekuza hata familia. Yo, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare kupitia hapa hapa Fresh Media YouTube channel for the one best one kwa ajili ya update mbalimbali za udaku na habari za burudani.